Ndugu wadau, ushirikishwaji mwingine wa wadau ni kupitia mawakala wa vyama vya siasa, kwani siku ya uchaguzi vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kuweka wakala katika kila kituo cha kupigia kura. Wakala atakuwepo kituoni kwa ajili ya kuangalia taratibu za uchaguzi zinavyoendeshwa na kama zinazingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo yaliyotolewa na tume. Lengo kubwa ni kulinda maslahi ya chama na wagombea wanaowakilisha. Tayari vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vimepatiwa orodha ya wapiga kura waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwawezesha mawakala kutimiza wajibu wa kuhakiki wapiga kura wanaofika kituoni. Ndugu wadau, katika kipindi hiki tume inaendelea na kuratibu kampeni za uchaguzi ambazo zilianza tarehe 26 Agosti 2020 na zinatarajiwa kukamilika tarehe 27 Oktoba mwaka 2020, na hii ni kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kampeni zinatarajiwa kuisha tarehe au kumalizika tarehe 26 Oktoba mwaka 2020 ili kupisha upigaji wa kura ya mapema ambao kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za Zanzibar zinatoa fursa ya upigaji wa kura za mapema. Na kura hizi za mapema ni zile ambazo zitapigwa na watendaji wale ambao wanashiriki katika shughuli za uchaguzi siku ya kupiga kura, pamoja na wale wanaohusika na suala zima la ulinzi na usalama wakati wa siku ya uchaguzi. Tume imekuwa inasisitiza umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama wa amani na nchi. Pia kuhakikisha kwamba wanaepuka kufanya kampeni zinazoashiria ubaguzi katika misingi ya jinsia, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kusisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo kuwasilisha malalamiko kwenye kamati za maadili ndani ya muda uliowekwa kisheria. Wakati tume inaendelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba ya nchi, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi.